Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Wakili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Ni kipindi kizuri ambacho tunaungana kwa ajili ya kuweza kusikiliza nini ambacho wananchi wako wana lakini pia tu ujue kwamba ili kuwa kwanza kupata habari zetu, like pia endelea kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Na pia ndugu yangu, usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo, na moja kwa moja bila kupepesa macho, bila kufumba, bila kwenda kushoto ama kulia, nikwambie ya kwamba Baraka1 TV inakuhitaji na inakupenda na iko tayari kuendelea kuwa pamoja na wewe asubuhi, mchana na mpaka jioni. Tusikize wananchi wana mitazamo gani.
Jambo jambo wakongomani wote pamoja na FARDC Wazalendo, Baraka1 TV na rais yetu Tshisekedi, big up sana, jambo sana. Jambo la kwanza mimi nashukuru Bwana Rajabu matangazo ambayo ametuletea habari ya asubuhi kuhusu genocide ya Rwanda yenye tuliongea jana, tena umevirudisha asubuhi, pamoja na Honorable Patrick Muyaya, shukrani sana kurudisha hiyo maneno ya genocide. Hiyo genocide ndio iko natupiga kwetu Kongo, wakati Bwana Rajabu ameongea hivyo, na ni kweli hiyo mambo ya genocide juu kwamba wanajeka maisha FDLR. Sawa sawa. Mimi nashukuru sana rais yetu kutuletea satellite. Satellite ya muhimu sana. Mimi nashukuru na mimi nafurahi sana. Satellite hiyo itakuwa inatusaidia kuona Kongo yote chenye kinaingia na chenye kinatoka. Haba banyama balikuwa wanaingia usiku, hatujui mali yetu inatoka usiku, hatujui, na ndege wanapiga ziroketi alafu zinatoka Rwanda huku zinabombarde kwetu. Kagame anasema ni za Kongo, lakini satellite inaonaka vyote, hata kama bombe imetoka Rwanda, hata kama ndege imetoka Rwanda, hata kama M23 inaingia usiku, hata kama wanafanya ina satellite inaonaka kutoka kwenye wametoka kule mpaka kwenye wamefikia Mkongo, eti bako hapa. Hapo ndio tunaanza kuwabombarde, na satellite inakuwaka na mabunduki ambazo zinatumikia ku satellite. Asante sana rais yetu, pongeza sana, viva viva sana, viva Kongo, viva Wakongomani, viva FARDC, viva Wazalendo, viva na Baraka1 TV, Akili Kabonga, viva. Sawa, jambo la kwanza, Kagame aliona mtoto wa Habyarimana akamwona Kongo, akaanza kulalamika akisema kwamba Kongo sisi tunataka kumvamia kupiga Rwanda. Amesahau vile aliongea kwamba eti M23 ikekuwa Mkongo boda yake inakuwa safe. Akisema kwamba yeye ndo alipatiaka Kabila Kanambe njia kuingia juu, kwamba tulimkondane, tulichukua mali yake, tumechukua kila kitu, alafu akampatia njia kuingia Mkongo. Kanambe akekuwa pale Mkongo na M23 huku anakuwa safe kwake. Tuko pamoja. Ndio vile amesahau kwamba alisemaka hivyo. Tuko pamoja. Sasa ndio maana unaona Kagame sasa siku hizi iko naanza kupurutuka, iko naanza kupurutuka. Alisahau. Sasa aliongea hivyo. Akasema kwamba M23 ikikuwa kule boda yake inakuwa safe. Tuko pamoja. Jambo lingine alisema kwamba eti Wahutu au FDLR bako kule Mkongo, bako na silaha, bako na combat, nguo za jeshi wamezivaa, lakini government ya Kongo haiwajali, inawaachilia tu kule. Na nyinyi Kagame mumesahau, nyinyi Watusi muko mjeshi la Uganda, mumevaa combat za Uganda, muko mule. Uganda ni yenu, ni ya Watusi. Mbona mumejaa mule ba M23 Batusi mu Uganda? Muko mule vyeo vyote, nyie ndio bakubwa, nyie ndio nini, nyie ndio benye majengo ile ya kabambi, magari yenye nanunua bilioni 1 ya Uganda, nyie ndio wenye kila kitu. Mbona Uganda muko? Sasa sie mnasema sie FDLR bako Mkongo mule biko na bunduki, bako na makombati, bako na nini, government ya Kongo hayafanye kitu. Sasa nyie mbona muko Uganda? Eh? Muko Uganda. M23 Watusi. Si muko Uganda? Tena nyinyi ndio muko kwa vyeo vya juu juu kule Uganda. Tuko pamoja. Kagame hamutatuweza. Unatucheza, unatupita kulia, tunakupita kushoto.
Unapanda juu, sisi tunashuka chini, tuko pamoja. Unapita chini, tunakupita juu, tuko pamoja. Hautatucheza mchezo Kagame, tulisha kujua, tulisha kujua. Usilalamike. Hii mtoto Habyarimana alikuya Kongo, sasa unaogopa nini? Unaweza kulalamika, lakini umesahau vile ulisema Kanambe M23 kwa Mkongo, boda yako inakuwa safe. Jambo la pili, haba bajamaa baligawanyaka vikosi vya barebere. ADF Codeco kinatoka Uganda, M23, lakini bote bote ni bamoya, bote ni bamoya, lakini baligawanyaka vikosi. ADF na Codeco ilitoka Uganda. Twirwaneho M23 Red Tabara hiyo ni ya Rwanda Batusi. Alafu AFC M23 ni ya Ruto, ilitoka Kenya. Juu kwamba wakati huo walitongozea Kenya huko, tuko pamoja. Kenya balitoka hapa AFC ilitoshaka Corneille Nangaa Kongo, ikampitisha Rwanda, bakapita Uganda, bakaenda naye Kenya. Kisha kule Kenya bakajenga chama chao. Chama chao Nangaa alikuwaka Kenya, na rais yetu Tshisekedi akaambia Nangaa akamate, akaambia Ruto akamate Corneille Nangaa. Ruto akikataa, akisema kwake vile havikuwake vile kwake naye wanamtukanaka, yeye alishawahi kuona anawakamata. Ruto alisahau kwamba bale benye banamtukanaka banakuwaka bapolitisie. Sasa tena huyu sie ni rebelle, rebelle na politicien kuko tofauti. Huyu ni rebel. Tena bale benye kumtukana Ruto ni bale ba Raila Odinga, banani banani ndio banamtukanaka, bale ni ba politician. Tuko pamoja eh? Na kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba Kongo ingetoka mu East Africa juu kwamba aba ba East Africa abatupendi. Mbona Tanzania ilikamata Jamilu Mukulu rebel wa ADF ikampatia Uganda? Na sasa wakati tuliongea ku Jamilu Mukulu abamulete mahakamani, wamemaliza miaka 10 iko kulimandi. Sasa hapa juzi juzi hii wiki tuiache, lakini hii imetoka nyuma hii wiki, Alhamisi wamemchukua mahakamani. Alhamisi wiki yenye imeisha, Jamilu Mukulu wamemchukua mahakamani. Hata mkaenda kugogo mnamuuliza juu kwamba walikuwa wanasikia tunaongea sana, tuko pamoja. Sasa na kwa hiyo sisi hatuna urafiki, East Africa haitupendi na tutatoka ndani ya East Africa. East Africa ni ya maadui. Sawa sawa, big up sana Wakongomani kwa elimu. Tutaonana kesho.
Jambo jambo, Papa Rajabu, ninashukuru sana kufuata info yako, ninasema asante. Mungu akubariki sana. Nimekufuata kabisa kwa makini. Tunashukuru kwanza ile mawazo ile info ya kusema kwamba Kongo wanataka kuwa na satellite yao yao yenye haina ako michanganyiko, lakini zaidi siamini yake Bashinwa kama wanaweza kutufanyizia kitu kizuri zaidi. Lakini kama kitakuwa kitu kizuri tunashukuru Mungu na tunaencourager gouvernement yetu ile kitu ifike kwa haraka, basi inaweza kuwa ya maana zaidi. Njo vile baba yangu. Nilitafuta kusema neno moja ndugu yangu Rajabu, kulingana na jinsi unavyosema ya kwamba ADF ni barebelles ya Uganda. Natafuta kukujibu ya kwamba Uganda haina barebelles, Uganda haina warebelles. Nilitafuta nikwambie ile habari, kwani Uganda ingelikuwa haina barebelles, iko na kundi yenye iliweka mule, iko na barebelles Mukongo benyi lichonga kusudi waone gisi ya kuiba mali ya Kongo. Me bale habako, haiko kusema ni barebelles ya Uganda, hapana. Pale ni batu yabo benyi baliwekwa, ni kundi yenye baliweka muinchi kusudi batutese, batukosesha amani, kome vile Rwanda. Rwanda njo iko Mkongo, hakuna kundi lingine. Njo kusema wakati mnavyosema ya kwamba aseme ile ni antuka, nilipenda kuicontredire kabisa, nilikatala.
Njo vile ndugu yangu, me mwelewe ile ni uongo mtupu. Njo vile ndugu yangu. Kama Kongo watajitahidi wagombanishe hivi vyote vipite, lakini sio kusema kwamba kweli kuna wengine hapana. Njo vile.
Jambo papa journaliste Baraka1 TV. Bwana, mie niko na kuongelesha, niko mumungini banaitaka Kajeje. Kajeje ni inakwaka karibu na parke ya Kahuzi Biega. Meiko saa hii vita kunjo lishabakilia ba M23 banasumbua batu sana sana kabisa, banasumbua sana batu depuis mardi, tangia mardi yenye ilipita balikuwa banapiga masasi mabombe, kuona tu kuziorienter mu population. Oh, wakiona tu kwa mbali mwanaume anapita wanampiga masasi, banasema seme yeye ni mzalendo. Donc na njo hivi vifo vya watu basivile ba batu bana balikufa omwe balikufa banaweza fikia nombre ya 10 ngambo zote mungini ya Chibumbiro na ya Kajeje, juu zile mingini ziko ni majirani, ni huko Kabare huku kusidi Kivu, njo huku tunateswa. Sai batu balishahama mumungini juu kule bako banabaka sana banamuke na banaume banapigwa sawa nyoka, bako osi bana sai niko nakwambia balishaanza fanya pillage, biko banapiller d'ailleurs mungini moya banaitaka Karadu na Bikenje, biko banapiller kule ngambo. Donc batu bashakuwa mu psychose, banaingia munyumba kenye banakutana kama ni makuta na kama ni mbuzi banabeba, hakuna wa kufanya fyo aseme banaanza ita batu yote kama ni mwingine ya bazalendo, donc ase batu yote ni bazalendo. Njo banaume bashaanza jificha jificha kwa zile mamingine zilisha vide, donc banaongezea batu njala na lishaka kuwa njala huku, hakuna hata msaada moya yenye batu wa huko biko banapata, make ni mateso, ni mateso kabisa, mateso. Aba ba makahoko balikia tutesa sana. Uimagine wenye watu wenye balikia kasema seme njo ni bagombozi, mkombozi na njo anapasha kuwa na pie hivi. Angalia kishibika bana pie hata kule muvile kufasi mwa banaitaka amsare msare balisha pie banaendaka banaletaka chombo bato yabo banaanza pakiza vyuma pale, kisha banabeba Rwanda. Imagine beto benye bangejenga njo biko banasema se bagombozi, pourtant bako banapiller batu sana na kubomoa mungini. Ewa baze sauti hata basi tuachilie bakuwa ya nje bajikaze bamalize hii vita juu tunateswa shie huku ku Sud Kivu, tunateswa sana surtout shiku village omwe pamule muvile njo bananza kapata hata ya amani kidogo, mais huku ku village njo vita zinaendelea sana, basi banafata bazalendo banatutesa. Asante sana na utusikilie huruma na mtuombee kwa Mungu amalize hivi.
Bwana Akili Kabonga, habari ya masiku bwana mwandishi wa habari. Muendelee tu kuongea juu ya hii maneno ya huku nani Mambasa. Manake usikie tu kisi batu biko naua batu kujina ya Allah. Siwe kama Allah ni pepo gani yenyewe inalomba damu ya batu. Basi Mungu ni muweza yote, aendelee kutushindia na kutuwezesha, na nyie pia bashindie na kuwawezesha. Basi Mungu ndio muweza yote.
Asubuhi njema, mchana mwema. Kama mimi nakwambiaka ni kama niko nakutumia vya hivi, nikukutumia paske huko mwandishi wa habari unaweza jua tena namna gani ya kuongea juu ya kuona gisi leta endelee kuona hii mambo. Sawa, asubuhi njema, mchana mwema. Mungu akupe nguvu na kuwezeshe, napatie wazalendo nguvu na kubapa nguvu na FARDC pia waendelee kumalizana na hawa maadui kabisa. Juu kama hivi vinakuwa mpaka vya munivo ya madini hivi ni shida. Basi Mungu muweza yote aingilie jambo. Asante. Mungu abariki pia kazi yako.
Bwana mtangazaji wetu, baba la baba, Bwana Akili Kabonga na wakongomani wote wazalendo popote mulipo. Hii habari ya Kagame na mtoto mdogo anaijua. Aka kababa sheria ya kusema kaliangusha ndege ya Habyarimana vote na presida wa Burundi, na mtoto mdogo anavijua, na mwenye hajazaliwa naye atavijuaka tu. Na kisha kakavamia sasa familia ya Habyarimana, yaani kakabaintimide mubaya sana. Njo kwa maana na tena musione kako kimya hivyo, kanajitayarisha tena, kuna yenye kako kanaandalia rais wetu bote na rais wa Burundi pia. Hapo mudasikia kako kimya, lakini kiko kanawavizia, lakini kajue Mungu wa mbinguni iko na hao wa marais wawili wako na nia ya kujenga nchi zetu, hawana nia ya mauaji wala nia ya wizi, wana nia ya kushimamisha mainchi zikuwe tajiri na wenye wako ndani populasio yote ikuwe na amani. Njo kwa maana kako kanataka tena kawaelimine kama vile kalifanyaka Habyarimana na rais wa Burundi. Sasa ndugu wapenzi wa Kongomani, aka mutu tulishajua nia yake na tulishajua maele yake, kasijiwazie eko kenyewe njo kako na akili, wengine hawana akili. Mujue wote na uye Kazemberere wako wanatayarishia rais wetu mauaji, na hiyo wako wanafaa wakipanga ina kuwa rate, lakini wajue kama waliuwaka, hii njo mwisho sasa, mwisho wao njo hii. Ulimwengu nzima ilishawatambua na nia yao na ubaya wao na vyote vishatambulika. Asante sana wakongomani wenzetu, hakuna mengi ya kusema.
Jambo mtangazaji, habari baba. Tunashukuru Mungu akubariki ndugu yetu na kutie nguvu kabisa. Unafanya mambo makubwa kwa kufungua wakongomani akili. Tunakufuataka wakati yote tangia 2021 na kufuataka hadi leo na kufuataka, siwezi lala bila kukusikia. Niko hapa Kinshasa. Kitu mwana nataka kusema ni nini? Tuko na shida sisi Wakongomani, sababu sisi Wakongomani mtu mwenye kutufanyizia mazuri na mema hatumfurahie, lakini mwenye kutufanyizia mabaya na kututesa ndio mwenye tuko tunafurahia. President kwa natumika, lakini sababu iko sa vile shi Bakongomani balishaka panda mbegu mbaya mukichwa yetu, hatuko tunaona vizuri vyenye kwa natenda. Antuka na kushukuru sana ndugu yangu, na Mungu akutie nguvu. Sawa, asante.
Bonsoir, bonsoir papa journaliste Seko. Habari ya leo papa Roger Seko. Muko bien? Bo, mie niko Goma na televizio yako ndio mimi nafataka souvent, na niko na ka fondation kangu kama kenye tulishaka fondé hapa kama jeune, mais hatujiaffiche mkukoze anani ya Cause ni situation yenye tuko tunapitia pour le moment. Alors depuis siku mina kufataka, ça fait au moins plus de 12 ans na mina kufataka, mais leo njo umepima soulever kitu kenye kinani intéresser sana, na kitu yenyewe ni ile yenyewe unasema juu ya organisation ya bajeunes ya hii trois provinces. Alors